Nimejenga kivuko hichi nikishirikiana na wananchi, tukichangishana shilingi moja, shilingi mbili zilizopatikana, ndio tumeweza kuokoa kivuko hichi ambacho kilitesa ndani ya miaka mingi. Lakini nikwambie katibu wangu wa chama, mwenezi pamoja na mtendaji, tumeanza leo kufungua hichi. Naona hafla hizi zitakuwa nyingi. Baada ya hichi tutahamia kivuko kingine kiko nyuma makamu wa rais. Mtanipangia nyinyi na kunipa mwongozo. Tunafungua vivuko vyote ambavyo tulikusha vijenga. Lakini sasa ni rasmi, yule mama tuliomjengea nyumba yake mwenye watoto walemavu, mniandalie muda tukamkabidhi funguo ya nyumba ile, imeshakamilika. Swala la amani na vijana wangu wa bodaboda, watu mnaokaa kila sehemu na shughuli zenu, tarehe 9 nawaomba kila mtu aendelee na shughuli yake ile ya amani ambayo kila siku anaifanya, badala ya kutoka kushawishiwa na mtu yoyote kwenda kufanya fujo. Tukae majumbani mwetu, tutunze amani yetu.
Na furaha kubwa kwa Mheshimiwa diwani wetu Selemani Kaniki kutujengea na kutuzindulia daraja letu. Kwa kweli tulikuwa tunapata shida na magari yalikuwa hayapiti, tunazunguka, lakini sasa hivi kama unavyoona, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu amjalie, ampe maisha marefu na bado aendelee kutusaidia kata ya Zingiziwa. Tulikuwa nyuma sana kimaendeleo.
Mwanzo kabisa wa ujenzi wa daraja hili, si mimi kama mjumbe pamoja na wajumbe majirani tulianza kukusanya wananchi kwa ajili ya ujenzi wa hii daraja. Tutengeneze walau kivuko cha miti, kwa sababu watoto walikuwa wanashindwa kwenda shule kwa wakati. Mara nyingi watoto mvua zikinyesha watoto hawaendi shule kutokana na usumbufu wa daraja hili. Kama mnavyoona mazingira yalivyo, ilikuwa ni kero kubwa sana katika mtaa huu. Lakini baada ya kukusanya wajumbe mbalimbali na kuanza harambee za ujenzi wa hiki kivuko, sisi peke yetu tulikuwa tunashindwa. Tulikusanya hela kidogo tu kwenye 500,000 na kitu hivi kwa ajili ya ujenzi wa daraja hili.
Tunamshukuru sana ndugu yetu Kaniki kwa kutujengea hili daraja hapa. Tulikuwa tunapata shida sana kipindi cha nyuma, na hasa sisi waendeshaji wa bodaboda. Tulikuwa tukifika hapa tunatumbukia na bodaboda zetu hapa, lakini kwa msaada huu wa Mheshimiwa Kaniki tunashukuru sana kwa kutujengea daraja. Tunamwomba Mungu azidi kumbariki na azidi kutuletea maendeleo mengi zaidi kwenye mtaa wetu. Kwa mfano tuna shule yetu ya Zogoali hapo, atuletee madawati pale. Tunashukuru sana kama atafanya hivyo.